Zimebakia wiki 3 matokeo ya bahati nasibu ya Green Card, yaani Green Card Lottery, yaweze kutoka. Kwa wale waliocheza Green Card mwaka jana, yaani mwaka 2020, kila mwaka mchezo wa bahati nasibu, yaani Green Card Lottery, unachezwa kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba mpaka wiki ya kwanza ya mwezi Novemba. Tarehe huwa zinatangazwa katikati ya mwezi wa 9. Kwa waliocheza mwaka jana, na ili uweze kucheza lazima uwe na passport, hati ya kusafiria. Ninaposema passport, kama wewe ni Mtanzania uwe na passport ya Tanzania, hii ni ya Marekani. Kama wewe ni Mganda una passport ya Kiganda. Kama wewe ni Mkenya una passport ya Kikenya. Kama wewe ni mtu wa Burundi una passport ya Burundi. Kwa lazima uwe na passport kwa sababu kuna sehemu lazima uweke passport number. Lakini watu walicheza mwaka jana. Kwa wale wanataka kujua Green Card Lottery kiundani inakuwaje, unachezaje, fomu unajaza vipi, kuna video naziweka hapa chini unaweza kuziangalia. Lakini sasa matokeo ya Green Card Lottery yanatoka ndani ya wiki 3 zijazo, yaani tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu 2021. Waliocheza mwaka jana, mwaka 2020, wamecheza Green Card Lottery inayoitwa ya mwaka 2022, yaani DV 2022 au DV mwaka 2022. DV inasimama kama ile D kama diversity, V kama visa. 2022 ni mwaka wa kiserikali ya Kimarekani wa wewe kuja Marekani. Kwa hiyo watu waliocheza mwaka jana, matokeo yanatoka tarehe Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 5. Yakitoka matokeo, watu mnajaza, kuna fomu sasa za visa zenyewe mnazijaza. Ukishajaza zile fomu, watu wataanza kufanyiwa mahojiano, yani visa interview, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10. Fiscal year, mwaka mpya wa kiserikali unaanza tarehe 1 Oktoba. Kwa mwaka 2022 unaanza tarehe 1 Oktoba. Kwa interview zinaanza tarehe 1 Oktoba mwaka 2021 mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022. Wale wote ambao walicheza mwaka jana, ambao matokeo yake yanatoka mwezi huu, mwezi wa 5 tarehe 8, ndio matokeo yao watakuwa wametoka na wataanza kufanya utaratibu wa kufanyiwa interview. Sasa basi, matokeo unayaonaje kama ulicheza? Kupitia website uliyotumia kuomba ambayo ni www.dvprogram.state.gov. Nitaweka kwenye description. dvprogram.state.gov. Website ya serikali ya Marekani lazima iwe mwishoni iwe na .gov, yani Government of the United States of America. Kwa lazima hicho kitu kiwepo. Ukaenda kukutana na website inaitwa .com, .org, .net, si whatever, kama sio .gov at the end, kumbuka umeingia chaka. Hiyo ni website ya waongo, ni ya matapeli, utakuja kutapeliwa. Kwa website uliyotumia kuapply, ulivyo apply ulipewa confirmation number. Kwa unavyokwenda kuangalia matokeo yako, utaweka jina lako la mwisho, your last name, kama vile naitwa Makulilo, last name yangu ni Makulilo. Utaweka mwaka wako wa kuzaliwa, mwaka wa kuzaliwa 1981, alafu utaweka na confirmation number yako, ndio utaweza kuona matokeo. Hakuna njia nyingine ya kuona matokeo. Lakini kama umepoteza ile namba, confirmation number, ufanye vipi? Huwezi kuiona matokeo bila confirmation number. Kwa hiyo utaweza kupata confirmation number yako tena upya siku ya matokeo yakitoka. Yakitoka matokeo, utakwenda kuangalia matokeo, alafu kuna sehemu pale unatakiwa uandike ile confirmation number yako. Kuna sehemu ya kuweka alama ya tiki, utasema forgot confirmation number, yani umesahau ile namba yako. Kama umesahau, watakwambia uandike jina lako, tarehe yako kuzaliwa na email yako, alafu watakutumia confirmation number yako kwenye email, utaweza kuona matokeo yako. Matokeo yanavyosema yanatoka tarehe 8 mwezi wa 5, haina maana kwamba tarehe 8 mwezi wa 5 uko kwako ulipo, kama uko Tanzania basi asubuhi ukiamka matokeo yametoka. No, yanatoka ni saa 6 mchana ya Marekani, masaa ya East Coast, masaa ya New York, masaa ya Washington DC, masaa ya Virginia, ambapo masaa ya East Coast na masaa ya huko East Africa kwa mfano ni tofauti ya masaa 7. Kwa ikiwa saa 6 mchana ya East Coast inakuwa ni saa 11 jioni ya Inakuwa kama ni saa 11, 10, yani masaa ya jioni, jumlisha masaa 7 mbeleni, utakuja kujua masaa yako ni saa ngapi huko, kwa sababu hicho ndio kitu cha haraka haraka. Tofauti unaangalia masaa, au unaweza kwenda kwenye Google search ukaandika if it is noon in New York, what time is in Burundi, what time is in Kenya, what time is in Madagascar, whatever time zone uliopo, itakuonyesha ni saa ngapi. Kwa hivyo ni vitu namna pale. Sa, kama umeangalia pale, utakutana na majibu ya aina mbili. Majibu ya kwanza ni kwamba umeshinda au umekosa. Kama umeshinda, itasema kwamba kwenye capital letters bolded, itasema kwamba your entry has been selected. Has been selected, maana yake umechaguliwa, umeshinda. Alafu utaona kuna PDF barua. Barua ya PDF uta download ambayo tunaita ni first notification letter. Hiyo first notification letter ndio itakwambia bwana, wewe umeshinda, case namba yako watakupa, kuna namba, utapewa namba mpya. Itakuwa ni 2022. Kama ni mtu wa Afrika itasema ni AF00, alafu kuna namba fulani. Ile namba ndio ita determine lini utaitwa kufanyiwa interview. Kama umekosa, itasema kwamba your entry has not been selected, maana yake hujashinda. Matokeo yakitoka, ukiangalia siku ya kwanza, ukiangalia siku ya tatu, siku ya 20, mwezi unaofuata, miezi mitatu ijayo, matokeo hayabadiliki. Matokeo ndiyo hayo hayo, yakitoka uliyoyaona hayabadiliki. Kwa kazi ni kwako. Ukiangalia mara moja, mara tatu, mara tano, majibu hayabadiliki. Kwa sio kajua nimekosa leo, angoja nisubiri labda kuna second selection. Hakuna second selection. Matokeo hayo ni final. Kama umepata umepata, umekosa umekosa. Na kama umekosa, jiandae kwa application ijayo ambayo ni mwezi wa 10. Na kama hukuomba, maanake huna passport mfano, andaa, katafute passport. Hata kama uko huna ile actual passport, ile passport book kama hii hapa, tafuta ile tunasema ni ile passport kama ya East Africa, tunasema ni ile ya nini? Tunasema ile passport ya kutembea ya emergency, ile temporary passport ya kwenda tu Kenya, kwenda Uganda, kwenda nchi ya jirani, kile karatasi wakupatia ile pale, utatumia kwenda kuombea na yenyewe. Jiandae kwa niaba ya mwezi Oktoba. Na kama umeshinda, nitakupa njia ambazo unafanya vipi kujaza fomu na mambo mengine yanafuata vipi kuweza kuhakikisha kwamba unakamilisha taratibu zote. Napenda kukutakia mafanikio mema na usubiriaji mwema wa matokeo ya Green Card. Ni mimi hapa Ernest, remember kusubscribe katika channel hii hapa ambayo ni mpya ya EBM Swahili.